Na taasisi ya utafiti kuhusu viumbe wa majini na uvuvi KEMFRI kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Mombasa wana mpango wa kujenga mtambo wa kusafisha maji taka katika eneo la Mikindani. Maji taka yamekuwa yakielekea baharini na kuhatarisha viumbe wa majini wakiwemo samaki katika sehemu hiyo ya magharibi ya Mombasa. Vilevile uchafu huo umekuwa ukiharibu mikoko, ikizingatiwa kwamba mikoko huwa ni sehemu muhimu ya kuzalishwa kwa samaki. Waziri ambaye anahusika na uchumi samawati katika kaunti ya Mombasa, Kibibi Abdalla, anaongoza ama anaongezea kwamba maji haya yakisafishwa yatatumika hata kwenye ukulima.
Na tumepongeza zaidi hii miradi, itakuwa ni bora zaidi kwa wananchi wetu, na pia itakuwa imetuokoa katika ile janga la magonjwa yenye tumekuwa na wasiwasi kila wakati.
Huu ni mradi ambao kwamba utatusaidia pakubwa, kwa sababu tukiangalia hasa wakulima wetu wako hapa. Hawa wakulima wetu wanahitaji maji, na ni maeneo ambayo kwamba labda wakulima ambao wako hapa ni wale ambao kwamba ni wanyonge, na ni wakulima ambao kwamba kwa sasa hivi hatuwezi sema kwamba kuna mkulima atajichimbia kisima hapa, inakuwa ni ngumu.
Haya maji taka yametuadhiri kwa muda mrefu. Tulikuwa tunalia kila siku, kila kunayo kucha, kwa sababu hii maji yanatuletea maradhi ya kolera. Watoto wanachezea hayo maji. Hii maji ikiflow inavunja manyumba za watu.
Haya maji ambayo yatakuwa treated, ambayo yana flow katika bahari, kwanza kabisa itahakikisha kuwa bahari yetu ni safi, haiko polluted, na hii itasaidia sana katika ule ukuaji wa samaki na vile viumbe vingine ambavyo viko pale baharini. Moso mangrove. Mangrove ni breeding habit na pia ni habitat ya thousands of species.
Mwanamume mmoja amefariki huku mwingine akiendelea kupokea matibabu katika hospitali.